Tunakuabudu peke yako, Mungu wa kweli, astahilie kuabudiwa, hakuna mwingine zaidi yako. Sante kwa ajili ya neema kubwa kutuleta tena katika nyumba yako. Sante kwa uzima wa rohoni na uzima wa mwilini. Sante kwa afya njema hata tumeingia katika nyumba yako. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ndiye utupumzishaye. Wewe ujuaye mazingira ya maisha ya kila mmoja kule alikotoka. Umemleta hapa, una wazo jema kwa ajili yake, ili kumpa tumaini tena kwa ajili ya siku zake zijazo. Uhai wetu umefichwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tunanyenyekea kwako Bwana, wewe uliye kimbilio la kweli na msaada tele upatikanao wakati wa mateso. Tuko hapa Bwana kuzihudhurisha nafsi zetu kwako. Mungu, ninaomba itazame kila nafsi ukaihudumie. Tazama kila wazo na kila maswali ambayo mtu huyu amekuja naye, wewe ukafanyike kuwa jibu la maswali ya mtu huyu. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Naomba ukae tafadhali. Mungu awabariki sana. Tunaendelea na ujumbe wetu mzuri. Tunakaribia kuelekea kileleni. Kwa nini wewe uliitwa Adamu? Kwa nini wewe ni Adamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wewe uliitwa Adamu? Na huyu mtu anaitwa Adamu tunaanza kumpata kwenye ile Mwanzo sura ya 2. Wakati Mungu anamtengeneza mtu, akamtengeneza Adamu, kapuliza pumzi puani mwake, huyu mtu akawa nafsi hai. Lakini kwa nini huyu kiumbe anaitwa Adamu? Na anaitwa hili jina na Mungu mwenyewe. Halafu Adamu anapewa jukumu la kuwaita majina viumbe wengine. Tunataka kujifunza tuone tofauti ya viumbe wengine na Adamu ni nini. Na hii ni kwa sababu Mungu anataka kujifahamu, kila mtu ajitambue. Kwa nini wewe upo? Sikiliza, tumekuja duniani kwa kusudi, tofauti na wanyama. Wanyama wamekuwepo ili sisi tupate chakula. Haleluya. Ili sisi tupate chakula. Wanyama ni chakula. Hasa usiniulize kwamba mbona wanyama wengine hatuwezi kula. Wewe huwezi kula, lakini kuna viumbe vingine wanakula. Hiyo hicho unachosema wewe huwezi kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanadamu wengine pia wanakula. Amen. Sisi kwetu tunakula panya. Wewe ukisema kula panya unasema kwa jina la Yesu kula mapanya. Sisi tunakula. Amen. Lakini na wewe kuna kitu unakula, mimi ukiniambia nasema hii nini tena hiyo? Amen. Kuna watu wanakula vipanzi fulani hivi. Mimi nikiviona nasema no, siwezi kula. Haleluya. Tumeumbwa hivyo. Lakini Mungu anataka tujifahamu, tujitambue. Kwa nini uliitwa Adamu? Kwa nini uwe hivyo unatembea kwa miguu miwili? Haleluya. Sasa kwenye sehemu ya tatu ya ujumbe wetu tulikuwa tunaangalia kwamba Adamu aliumbwa kama njia au kama chombo cha mawasiliano. Kwamba Mungu ili aweze kuongea na uumbaji aliyoumba, aweze kuwa na mawasiliano, alimtengeneza mtu kwa mfano wake, kwa sura yake, akamuingiza kwenye udongo, kaitwa Adamu. Kwa hiyo hakuna siku yoyote ile ambayo Mungu atafunga safari kutoka mbinguni kuja duniani kuja kuongea na ng'ombe. No, no.
Mungu alimweka mwanadamu kuwa kiungo cha mawasiliano kati ya uumbaji na muumbaji. Lakini pia nilikuwa nimezungumza kwamba vitu vyote vilifanywa kwa ajili ya Adamu. Kwa hiyo wewe kutokuwa na kitu fulani, kutokupata vitu fulani, tatizo sio la Mungu. Na hivi vitu vyote viko duniani, Mungu aliviweka duniani kwa ajili ya Adamu. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nizungumze Adamu kama mfalme. Adamu aliumbwa ili awe mfalme. Nataka nizungumze hiki kitu kikusaidie na kikutoe kwenye unyonge fulani ambao unatawala akili zetu. Haleluya. Tunajua neno mfalme kwa kupitia wafalme waliotangulia kupita kwenye Biblia na wafalme ambao wapo leo duniani. Hawa wafalme kwa ajili ya kutawala watu wengine. Lakini mwanadamu ni mfalme, aliumbwa kuwa mfalme toka mwanzo. Na ufalme huu si wa jinsia. Maana yake tungekuta malikia. Kwenye ulimwengu wa giza ndio kuna malikia, lakini ulimwengu wa roho, ulimwengu katika ufalme wa Mungu hakuna malikia. Amen. Tunapata malikia wake wa wafalme na wanaotoka kwenye koo za kifalme kibinadamu, lakini kwenye ufalme wa Mungu katika roho hakuna malikia. Hata mwanamke kwa Mungu wewe ni nani? Ni mfalme. Ufalme ni mamlaka. Lo, ufalme ni mamlaka. Ufalme hautokani na jinsia. Katika Mungu nazungumza. Kwa Adamu alipoumbwa aliumbwa kama mfalme na aliwekwa kuwa mfalme. Haleluya. Adamu kama mfalme aliumbwa na mamlaka ndani yake. Lakini pia Adamu toka pale mwanzo aliumbwa akiwa na utukufu, yani ile heshima na utiisho. Yani kwa sababu ya ile sura ya Mungu aliyoumbwa nayo ilimtengenezea utukufu na utiisho kwa ajili ya kutiisha. So mkatawale na kutiisha. Leo unamuogopa nyoka, si unamuogopa mnyama gani? Kwa sababu ya lile anguko ambalo mwanadamu alianguka. Lakini kwa asili ya uumbaji, nyoka hakuwa anamtisha mwanadamu, simba hakuwa anamtisha mwanadamu, hakuna aliyekuwa anamtisha mwanadamu. Ndio maana unaona wakati wa gharika Mungu anamwambia sasa nitakuletea wanyama wa kila namna wataingia kwenye safina. Kwa hiyo walikuwa si viumbe wanaotisha katika Mungu, lakini baada ya anguko ndio shida ikaanza pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akina Samson wanakamata mbweha 300 wakiwa katika roho, ni wafalme juu ya viumbe wote. Haleluya. Unaweza kushangaa inawezekanaje? Katika ulimwengu wa roho mwanadamu ni mfalme juu ya uumbaji wote. Ndio maana unaweza kushangaa kina Elisha wanachukua kijiti wanatupa kwenye maji, kijiti kinakwenda chini alafu shoka linaelea, kwa sababu iko mamlaka ya kutawala maji, ya kutawala kila kitu, kutawala uumbaji. Mtu akiwa ndani ya mwanadamu kuna mamlaka ya uungu ambayo yenyewe inafanya kuwa mmiliki na mtawala juu ya viumbe vyote. Adam. Sasa unaweza kushangaa ukasema kwamba unajua kwa nini wanadamu anaweza kumshika nyoka alafu akacheza naye nyoka si akafanya nini? Mwanadamu akiwa katika roho ana mamlaka kuliko viumbe wote. Ukienda India kule tembo wanapandwa tu, wanafugwa wanapandwa, si ndio? Alafu nikaona siku moja kwenye video moja kwenye YouTube, sijui juzi juzi hapa, yuko South Africa mmoja, yeye Anafuga simba. Niliona juzi juzi hapa, nilikuwa napitia pitia kwenye mitandao. Anao simba kama si 10 sijui 20 wangapi wale anakwenda nao. Kwa hiyo watalii wanakwenda kuangalia, yeye yuko katikati yao. Akitaka kumlukia mtu, rudi, anarudi, anakama. Yaani kama mbwa tu. Ana mamlaka. Kwa hiyo ukimwona hapo ana kimfuko kama kimkoba fulani, mle ndani kaweka sasa sijui vitu gani vile amekaanga, alafu akavikausha kama vyakula, kama vimfupa fulani. Kwa hiyo akiona kama simba moja ana njaa, anataka kusumbua sumbua, anamtupia, anakimbia, anakwenda anakula, alafu anatulia. Akimwambia twendeni, wanamfuata. Sasa, simameni, wanasimama. Ni simba kabisa, sio mdoli. Sio mdoli. Lakini wewe unaweza ukashangaa hayo kwa sababu hauko katika roho. Kwa sababu mwanadamu ni anaishi kwa nafsi tatu: mwili, nafsi na roho. Haleluya. Na hivi vitu vitatu vinawakilisha utatu wa Mungu, ambayo inatengeneza sura ya Mungu ndani ya kiumbe anaitwa mwanadamu. Sasa mwanadamu anakuwa wa kawaida na kulia na kusononeka na kudhalilika kwa sababu ya udhaifu wa ufahamu wa rohoni, kwa sababu ya udhaifu wa kushindwa kukaa vizuri na Mungu. Hii inatupa kuona kuna ugumu katika mambo fulani fulani, lakini Mungu hajatuumbia ugumu, hapana. Mungu alituumba tutembee juu ya kila uumbaji tukiwa wafalume. Wafalume. Na ina vitu vingi kweli hapa, ngoja Mungu anisaidie. Mwanzo, nirudi pale kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 29. Tuanze pale. Biblia inasema hivi. Mstari ule wa 26 Mwanzo anasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Tunamfanya mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Alafu anasema wakatawale. Hasemi akatawale. Manake pale kuna mwanamke na mwanaume. Hasemi akatawale, anasema wakatawale. Sasa ile neno wakatawale manake wawe na mamlaka. Wawe na mamlaka. Wakatawale samaki wa baharini. Usipokula samaki tatizo sio la Mungu. Lakini anasema utatawala. Hawa perege perege hawataki kutusumbua na tumongo mongo na miebuka yebuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikambale kambale hawataki kutusumbua. Anasema wakatawale. Unawezaje kushindwa kumla kiumbe aliyeambiwa umtawale? Ni tatizo la mtu. Na hii inatokana na kushindwa kwenye mamlaka ya awali inayoweza kufanya tutawale na kumiliki, kushindwa kwenye mambo ya rohoni. Haleluya. Anasema hivi, anasema na kila kitambaacho juu ya nchi, yani kila kinachotembea juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Hapa ni katika ulimwengu wa roho. Sasa kwenye sura ya pili anakuja kuumbwa Adamu. Lile neno la kwamba tumfanye mtu kwa sura yetu inaingizwa ndani ya ule udongo. Alafu unaona hamuumbi tena mwanamke, anamlaza Adamu kumtoa mwanamke kwenye mwili, kwenye ubavu wa Adamu.
Maanake ni yule yule aliyeumbwa mwanzo, kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Anatolewa mtu. Kwa hiyo waliumbwa pamoja, mwanamke na mwanaume waliumbwa pamoja. Anaposema wakatawale, wote wana mamlaka kama wafalme. Maana angelazimika kutafuta udongo mwingine amuumbe Hawa au Eva wanaita wengine. Amemuumba Adam, angelazimika achukue udongo mwingine aumbe tena Eva, lakini hapana, alishawaumba katika ulimwengu wa roho, akawapa mamlaka ya kutawala kama wafalme. Kwa hiyo huyu mwanamke anatolewa tu mahali ambapo alikuwa amefichwa, lakini wote waliumbwa pamoja kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Zaburi sura ya 8, naomba tusome pia ile. Hii nakumbuka tulitoka huko, lakini nataka nizungumze mamlaka ya kifalme. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 6. Mtunga Zaburi huyu anatuambia juu ya mtu na juu ya mwanadamu. Tumeipita hii, tumeisoma, lakini nakumbuka tuna watu fulani hapa wanahitaji msaada hapa kabla tujaendelea kuswaga kule mbele. Anasema hivi, mstari wa 4 anasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Mtu huwa haonekani kwenye macho ya nyama, kwa sababu mtu amefichwa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo mtunga Zaburi huyu anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Maana yake kwa macho ya nyama huwezi kumuona, lakini Mungu anakumbuka jinsi ambavyo ule mtu alitoka mbinguni akaletwa duniani. Anasema anamkumbuka. Kisoma maandiko anasema, nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko kwenye viganja. Sema sitakusahau. Sasa anasema huyu mtu Mungu anamkumbuka kwa sababu alitoka mbinguni akaingizwa kwenye udongo, sasa amefichwa katika nyama iliyotokana na udongo. Anasema anamkumbuka, lakini akitaka kumuona yule mtu lazima amuone mwanadamu. Anasema hata umtazame. Hello? Anasema na binadamu hata umwangalie, maana umtazame, umemfanya mdogo kuliko punde kuliko Mungu. Alafu anasema ukamvika taji ya utukufu na heshima. Mwanadamu aliumbwa akiwa na utukufu, lakini pia akiwa na heshima. Haleluya. Alafu anasema hivi, mstari ule wa 6, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Pesa, kuku, mbuzi, vyote umevitia chini ya miguu yake vyote. Nini kilibaki? Mtu mmoja aniambie. Anaposema umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, nini kilibaki? Sasa turudi tuwaze, kwenye miguu yako kuna nini? Vyote. Halo? Tayari tunaanza kuona tatizo, na ndio maana lazima tufundishane. Ufalme kwani ni nini? Hebu nizungumze kidogo hii kitu. Ufalme ni nini? Ufalme ni kuaminiwa kumiliki vyote kwa niaba ya wengi. Ufalme ni mkataba. Kwenye ufalme wa dunia, sikiliza nikufundishe hii kitu kikae vizuri, kwa sababu tunataka kupenya mahali fulani hivi. Kwenye ufalme wa kawaida wa dunia, watawala wanatawala kupitia katiba, si ndio? Unakuwa ni mkataba kati ya watawaliwa na mtawala, kwamba bwana utatawala na utamiliki vitu vyetu vyote kwa niaba yetu, wewe utakuwa mmiliki mkuu, msimamizi mkuu wa vitu vyote, lakini kwa mkataba.
Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28. Nimeuliza, kwani vyote viko chini ya miguu yetu? Kama havipo kwa nini? Sasa kuwa mfalme ni mkataba kati ya wale waliokuweka kuwa mfalme. Ni lazima kuwe na kanuni inayosimamia nafasi yako wewe ya kutawala wale watu au kutawala vile vitu. Sikiliza hapa, Kumbukumbu ya Torati anasema hivi. Kuna mahali lazima tuvuke, kuna mahali lazima tuelewe. Anasema hivi, sura 28, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujiria. Umesikia? Tuna mkataba wa kifalme, neno la Mungu. Watawala wa dunia wana mkataba wa katiba. Sasa unajua mwanadamu anapopigwa chenga kwenye neno la Mungu, maana yake umeshindwa kuelewa katiba inayoweza kukupa kibali cha kumiliki, kwa sababu hii inaelekeza mwanadamu aishi vipi ili aweze kuishi kama mfalme na mtawala. Nimekuacha au tuko pamoja? Tuko pamoja vizuri? Naomba nisikilize vizuri sana. Sikiliza. Neno la Mungu linaposema ufanye hivi, uishi hivi, ufanye kile ili ufanye hivi, ufanye hivi, unapopiga chenga, umepiga chenga ufalme. Mwenye masikio na anisikie. Yaani mwanadamu aliyepewa kuwa mfalme na mmiliki na mtawala lazima atembee kwenye katiba ya Mungu inayokupa nafasi ya wewe kuwa mmiliki na mtawala. Sikiliza nikwambie, kushindwa kutembea katika neno maana yake ni kushindwa kukaa kwenye nafasi ya kifalme. Sasa unajua unaweza ukawa muombaji sana, ukajua kulia sana, lakini katiba ya kutawala inayoweza kukupa nafasi ya kutawala na kumiliki ikikukataa, hauwezi kuona kutawala na kutiisha, huwezi kuona kuweka vitu chini yako. Sikiliza nikwambie kitu. Katiba hii au neno hili la Mungu ndio ambalo linatupa hata upenyo na kuwa na mamlaka ya kupambana na nguvu za giza ambazo na zenyewe ni ufalme. Kasome Efeso sura ya 6. So, sikiliza, vita yetu sisi na kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ngoja nikuonyeshe kitu ile. Sikiliza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Mungu si katika akili za kibinadamu na ujanja wa kibinadamu. Akili ya kukufikisha kwenye mamlaka ya kutawala lazima itoke hapa. Musa aliwaambia katika ile Kumbukumbu ya Torati sura ya 4, anasema hivi, tazama neno hili niwafundishayo leo ndio akili yenu. Hata mataifa watasema watu ni taifa kubwa na watu wenye nini? Wenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua, ngoja nikuonyeshe kitu. Kwa nini Paulo aliandika hiyo Waefeso? Waefeso sura ya 6. Tasoma mstari wa 10 mpaka ule wa 12. Anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya, anaanza na falme. Unasikia? Anaanza na nini? Falme. Sikiliza, kanuni ya vita yoyote ile duniani iko hivi: mfalme hupigana na nani? Na mfalme. Sawa, ngoja nikwambie, wanaweza kuwa mgambo wakaingia ndio wakashika bunduki, lakini ugomvi huwa unaanzia kwa mfalme na mfalme. Sawa?
Mfalme kwa mfalme. Sasa sikiliza nikwambie, Ibilisi kama mfalme, Mungu kama mfalme. Haleluya. Sasa unajua kwa Mungu wapiganaji wa vita ni malaika. Unajua, na wanadamu ambao wametuweka kwenye nafasi za kupambanisha vita. Ulimwengu ule wa giza na unatumia mapepo na mashetani na majini si na mamizimu na miungu mingine yote kule. Sasa unajua haya ni majeshi mawili tofauti, lakini vita ni ya wafalme. Sasa kwa sababu wewe mwanadamu ni mfalme, vita yako inaanza kutoka kwa wafalme wa nguvu za giza. Sasa unajua, sikiliza nikwambie, nini kitakufanya uwe na mamlaka juu ya nguvu za giza zisikuzuie kumiliki na kutawala kama mfalme? Ni lazima neno la Mungu likae vizuri ndani yako, kwa sababu huku ndiko kwenye akili ya kupigana vita. Kwa ukiona maandiko yanasema kwamba vita yetu sisi inaanza na wafalme, kwa sababu sisi ni nini? Ni wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kwa hiyo Adam aliumba kuwa mfalme. Mfalme ni kuaminiwa, kumiliki vyote kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo Mungu alitupa sisi nafasi ya kuwa wafalme ili tumiliki vitu vyote kwa niaba ya mbingu, kwa niaba ya Mungu na kiti chake cha enzi. So, wao hawali samaki, hawali dagaa, hawakaangi senene, hawali matango. Wanaokula kwa niaba yao ni wanadamu. Lakini ili kuwa mmiliki na mtawala lazima utembee vizuri kwenye hii manyu, kwenye hii katiba. Ukipiga chenga, katiba inakwambia fanya hivi, ukapiga mahesabu, ukapiga chenga, umeupiga chenga ufalme. Shida inaanza hapo. Sasa kabla hatujaanza kulaumu kwa nini hatumiliki na kutiisha, lazima tuanze kuangalia kwenye katiba tunaenda nayo vizuri. Mahali popote ambapo unaipiga chenga Biblia, unazipiga chenga baraka. Mimi sijui wewe unapiga chenga wapi Biblia. Mahali gani unaipiga chenga? Inakwambia hivi alafu wewe haufanyi hivi, au unafanya vinginevyo. Inakwambia hivi unafanya tofauti, au haufanyi kabisa. Unapiga chenga mamlaka ya kumiliki na kutawala. Yaani huo ujanja ni wa kukupoteza. Huo ujanja ni wa kukutesa na wa kukudhalilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli ya pili sura ya 23 mstari wa 3 na wa 4, hebu tuangalie. Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu, atakuwa kama nuru ya asubuhi, jua lichapo asubuhi isiyo na mawingu. Yaani yule anayetawala kwa kicho, yani kwa kumuogopa Mungu na kumheshimu Mungu, akitawala katika kicho cha Mungu, yani akiwa na nidhamu kwa Mungu, akiwa anampenda Mungu, akitembea kwenye kanuni za Mungu, anasema huyu mtu atakuwa kama nuru ya asubuhi, jua lichapo asubuhi isiyo na mawingu. Yani atapenya bila kikwazo. Anazungumza mamlaka. Ufalme unaozungumzwa kwenye Biblia ni upendeleo, ni heshima. Mungu alitupendelea akatuheshimu. Mahali popote unapoona panasumbua maisha yako, pagumu, pana ugumu, ujue kuna ufalme ambao bado una mamlaka juu yako. Kuna ufalme ambao bado una nguvu juu yako. Siku ukipata nguvu dhidi ya huo ufalme, lazima utapata upenyo kwenye hilo eneo, kwa sababu mfalme hupigana na mfalme.
Adamu aliumbwa kuwa mfalme, mmiliki, mtawala. Aliumbwa na upendeleo pamoja, lakini aliumbwa na heshima ndani. Si heshima tu, aliumbwa akiwa na mamlaka, aliumbwa kama mtawala. Ufalme ni upendo wa hali ya juu. Ndio maana kwenye hizi kura za kuchagua za duniani sasa hivi sio kama ufalme wa zamani kuchagua, watu wanachagua wanayempenda, hapo ndio wanamfanya kuwa mfalme wao, wanampenda. Ina maana Biblia inaposema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, maana Mungu alimpenda mwanadamu akamfanya kuwa mfalme. Ni upendeleo, ni heshima, ni upendo wa hali ya juu ambao tumeupokea kutoka kwa Mungu, akatufanya sisi kuwa wafalme wenye mamlaka, watawala wenye heshima, tunaotembea katika utukufu. Upendo wa hali ya juu anaopewa mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu aliumbwa ili amwakilishe Mungu. Sisi tuko hapa kama wawakilishi. Siku ya kwanza nilikuwa nasema kama mabalozi. Mungu alichagua kiumbe cha kumwakilisha katikati ya uumbaji wote aliyokuwa ameumba. Kumbuka nilisema hivi, katika makundi ya wanadamu wanaoishi hapa duniani ni mwanadamu mmoja tu ambaye anaweza kufurahia maisha na kaishi maisha anayoyataka. Ni yule aliyejitambua, anayejifahamu. Kutokujifahamu ni tatizo kubwa kuliko mapepo na majini. Ni mwanadamu tu yule anayejifahamu, anayejitambua ndiyo ambaye hakuna anayeweza kumsimamisha. Chochote anachotaka kitatokea. Mtu huonewa kwa sababu kwenye eneo fulani ambalo anaonewa hajitambui kwa yeye ni nani. Kwenye kusimama kupambana na hilo eneo hauwezi kuvuka. Kwa hiyo eneo lolote ambalo linakusumbua leo halikusumbui kwa sababu Mungu hajakupa nafasi. Mungu alitupa upendeleo sisi kama wafalme, lakini kuna eneo ambalo linasumbua na limeshindikana ni kwa sababu kuna ufalme ambao umekuzidi akili, umekamata hilo eneo. Hakuna kitu ambacho unaweza kukitawala ikiwa hujawa na akili ya kuzidi hicho kitu. Nilikuwa nimezungumza siku moja hapa nikasema hata pesa kuitawala ni akili. Lazima uwe na uwezo wa akili kuliko hizo fedha, kwa sababu fedha na zenyewe zina akili. Kwanza huwa zinaita watu, ukizipata tu zinasema tuko huku, njooni mjomba, njooni mlete hiyo shida, na yule mgonjwa naye mleteni. Zina sauti na wageni na marafiki na simu nyingi, unashangaa zikiondoka simu zimekatika. Zikija tu utasikia simu zinaanza. Na mbu nao ndo wanakuwa wakali na kuleta malaria na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitoto ndo kupeleka hospitali, si kufanya fanya nini, si na mjomba naye kaja na shangazi na nani na mama si na nani. Yaani zikishaondoka hivyo vitu vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima uwe na akili na uwezo wa kuweza kuziongeza zaidi ya vile vinavyoletwa na fedha. Uwe na uwezo wa kudhibiti vile ambavyo huwa ni mlango. Na hii inategemea na akili na ufahamu. Tuliumbwa kuwa wafalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu aliumbwa ili atiishe dunia, atawale na kumiliki uumbaji wote hapa duniani na dunia yenyewe, ili iwepo amani, iwepo furaha. Mungu hakuipenda dunia isiyokuwa na mtu, na Mungu hakuipenda dunia isiyokuwa na mfalme. Mungu alipenda dunia yenye mfalme, Adamu. Hakupenda misitu na wanyama, alimpenda mwanadamu. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa sana machoni kwa Mungu. Kule mbinguni wanakumbuka mwanadamu, wanakumbuka mtu aliyoko ndani ya mwanadamu, ndani ya udongo. Hawakumbuki misitu na milima. Nilifundisha kwenye kile kipindi kilichopita nikasema, unaona wakati ule wa gharika, mwanadamu amekosea, lakini Mungu anasema ninafuta kila nilichokiumba, wanyama na vitu vyote. Chukua wanyama baadhi wakae kwa ajili ya mbegu ili viishi. Wanyama wamekosa nini? Hapana, aliyepewa dhamana ya kuishi na hivi vitu viwe salama na kutawala amekosea. Kwa hiyo vitu vyote havina maana, kwa sababu source ya vile kuwepo ni yule mtu ambaye amemfanya Mungu avilete hivyo vitu. Ameharibika na vitu havina thamani mbele za Mungu. Sikiliza nikwambie, ukikosea wewe, mpaka mbuzi wako watakufa, kuku wako watakufa na vitu vingine vitakufa, lakini si kwa sababu kuku wamekosea, umekosea wewe. Pesa, kila kitu, yani kila kitu kitapigwa, umekosea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umekosea wewe, basi fedha haitakuja, kila kitu hakitakuja, chochote kilichotaka kije kitakimbia, kila kitu kitakuacha. Umekosea wewe. Sasa wakati mwingine sio kwa umekosea wewe, hata tu kama wamekosea wale waliokuzaa. Wiki iliyopita tuzungumza habari ya viuno, tuzungumza habari ya uzao wa asili. Vinaondoka. Kwa sababu vitu ni kwa ajili ya mtu, sio mtu kwa ajili ya vitu. Na mtu ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya vitu. Ndio maana wewe ukiwa umehamisha mawazo yako kwa Mungu, ukapeleka mawazo yako kwa vitu vingine, hivi vitu vingine vinaondoka, kwa sababu Mungu anakutaka wewe, sio vitu. Na vitu vyako vitakuwa na thamani wakati wewe kwanza thamani yako inaongezeka mbele za Mungu. Thamani yako ikishuka mbele za Mungu, na vitu navyo vinashuka thamani, vinaondoka. Haleluya. Kila kitu ambacho Mungu amekifanya duniani amekifanya kwa ajili ya mwanadamu. Lakini kwa nini amekifanya kwa ajili ya mwanadamu? Ili kila kitu ambacho mwanadamu atakipata ambacho kimetoka kwa Mungu kitengeneze uhusiano mzuri na ukaribu kati ya mtu na Mungu. Kwa kitu chochote ambacho kitakuwa kwenye mikono yako kikikutoa kwa Mungu, lazima Mungu atakitoa kwako. Kwa sababu vitu ni kwa ajili ya kutengeneza uhusiano wetu na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alitufanya sisi kuwa watawala na wamiliki, wafalme, wa kutawala na kumiliki kwa niaba yake. Waamuzi, nilisema Mungu hakuipenda dunia isiyokuwa na mfalme. Na alijua lazima nipeleke mfalme duniani katikati ya uumbaji niliyoumba. Ngoja, kwani kama hakuna mfalme Mungu aliona itatokea nini? Waamuzi sura ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 6. Asante Yesu. Waamuzi 17 mstari wa 5 na wa 6. Si kama uliwahi kuiona hii. Basi mtu huyo Mika alikuwa na nyumba ya miungu, naye akafanya naivera na kinyago, akamweka wakfu mmoja miongoni mwa wanawe akawa kuhani wake. Hebu leta ule wa 6. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Kilichotokea? Hebu soma kilichotokea. Anasema siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Sasa sikiliza, Mungu anajua alipoumba viumbe vyote Alimweka mwanadamu kuwa nini? Mfalme, ili kutiisha na kutawala. Lile neno kama nalisomaga. Anasema nchi bila mfalme kila mtu atafanya vyovyote aonavyo. Na Mungu hakutaka hiyo kitu. Ametufanya sisi tuwe na mamlaka duniani. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Simba anavamia swala porini, wala hana hofu yoyote, anafukuza mpaka amkamate. Lakini hawezi kufukuza mbuzi na ng'ombe wa kufugwa kwa namna hiyo. Anaogopa nini? Anaogopa mwanadamu. Anaogopa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi kuna mbuga za wanyama. Mtu hawezi kuingia tu anawinda na ua anavyotaka, amalize tembo wote. Hapana. Wataishi kwa sababu yuko mwanadamu anawalinda wasiuawe kama mtu anavyotaka. Hata mimi ningetafuta mshale nikaenda, lakini huwezi. Kuna game scout. Mtu aliumbwa akawekwa kwenye udongo akaitwa Adamu ili kuwa mfalme anayemiliki na kutawala na kutiisha. Anasema pasipokuwa na mfalme mtu anafanya chochote aonacho atafanya. Na Mungu aliona dunia isikae namna hiyo, awekwe mwanadamu ambaye atakuwa mfalme ili viumbe watiishwe, wakae katika amani, wakae katika salama, lakini awe yeye ndiye anayevitawala na kumiliki vyote, asiwe na dhiki na vitu vimhofu yeye. Akasema na majina waite mwenyewe. Wewe hebu fikiri, unashindwa kumla samaki uliyemuita jina mwenyewe. Unashindwa kumla kuku ambaye jina lile la kuku alilipata kutoka kwako. Kuna mahali umeferi kama mfalme. Sasa watu wanakasirika, sasa nafanyaje? Mbona natusumbua akili huyu? Ngoja nitakufundisha tu kwa sababu somo bado. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuonyeshe kwanza nafasi yako katika uumbaji. Lakini kumbuka nimeanza na kusema kwamba hakuna ufalme unaotawala bila kuwa na nini? Na katiba. Sasa fikiria, Mkristo anasoma Biblia siku ya Jumapili, anaifuta mavumbi. Wakati hii ndiyo manyu, ndiyo katiba inayokupa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Wewe unakuja kusoma Jumapili. Kama ni dereva wa daladala hutaki kutembea na Biblia kwenye daladala wakati unasubiri abiria wapande, wewe uwe nayo pale unasoma, unasubiri mpaka Jumapili. Alafu tukikwambia kwamba fungua kitabu cha Mwanzo, unafungua Ufunuo. Wewe mfalme gani wewe hujui hata katiba? Unategemea kutawala kweli? Utatawala kupitia nini? Sasa unajua kwa sababu hiyo basi, kwa sababu hajui mfalme, hajui katiba, anatengeneza uasi. Mbuzi wanamuasi, kuku wanamuasi, fedha inamuasi, muasi. Tengeneza vyama vya upinzani vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wanajua hatembei kwenye nini? Kwenye katiba. Kwa hiyo wana mahali pa kugonga. Wana hoja. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 25. Ufalme ni mamlaka Bwana. Mathayo 25 mstari wa 34. Sikiliza hapa. Anasema hivi, Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumba ulimwengu. Tangu kuumba ulimwengu ufalme uliwekewa mwanadamu. Anasema karibuni muurithi ufalme, msifikiri umepatikana leo. Toka ulimwengu unaumbwa mwanadamu aliwekewa nini? Ufalme. Hello? Sasa unajua ufalme wa kwenda kule mbinguni, kwenda kukaa kumwangalia Mungu, kuona vitu kule, hatuwezi kuwa na baisikeli kule. Huwezi kuendesha pikipiki kule. Watu wanafikiri ufalme ni kule mbinguni. Yesu alisema hivi, watakapowaambia ufalme uko kule au uko kule, msihangaike na hicho kitu. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Mungu alituumba sisi kuwa wafalme tangu asili ya uumbaji. Sema huu ufalme mliwekewa tangu asili ya kuumba kwa Mungu alivyokuwa naumba. Luka sura ya 12 mstari mmoja wa 32. Mstari wa 32 anasema hivi, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kuwapa ule ufalme. Lakini Mathayo anasema huo ufalme tuliwekewa, tulipewa wakati ule Mungu anafikiri kuumba ulimwengu, akatufanya sisi kuwa wafalme. Tunapoishi duniani kama wafalme, tukiondoka kwenda mbinguni kama wafalme, tunakwenda kukaa kwenye ule ufalme, kwa ile mamlaka ya mbinguni iliyoachilia mamlaka hapa duniani. Labda nizungumze nini kinatengeneza mamlaka na nguvu. Kuna vitu hapa nataka ni viache. Paulo alikuwa amezungumza, anasema hakuna mamlaka inayoweza kuwepo hapa duniani ambayo haikutoka mbinguni. Roma 13 ukisoma mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna mamlaka ambayo tumerithishwa na Mungu. Lakini nini inatengeneza mamlaka kwenye maisha ya mwanadamu? Ni neno. Nimezungumza juu ya hii manyu, lakini ndani yetu pia kuna neno, kuna nguvu ya kusema. Ng'ombe anaweza kulia kisitokee chochote. Kuku anaweza kuwika kisitokee chochote. Sana sana atawaamsha wanadamu waamke. Mbwa anaweza kulia kisitokee chochote. Lakini sikiliza, mwanadamu akisema kinatokea kitu. Kwa nini? Mwanadamu hasemi kama kiumbe tu, mwanadamu anasema kama mfalme. Kwa hiyo anayasema mamlaka. Sasa sikiliza, ukijitambua ukakaa vizuri na Mungu, kile utakachokuwa unakiongea utakuwa ni mamlaka. Ukisema kusini achia, kusini lazima ifanye nini? Ukisema magharibi achia, magharibi lazima ifanye nini? Iachie. Ukisema kuzimu achia, lazima ifanye nini? Lazima iachie. Ukisema nimefunga, lazima vifungwe. Ukisema nimefungua, lazima vifunguliwe. Mwanadamu hasemi kama kuku, mwanadamu anasema kama mfalme. Neno la mfalme lina nguvu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtu akitaka siku yake iwe njema, iwe ya amani, auzuie nini? Ulimi wake. Usiongee ongee ovyo. Kwa nini? Unajua tabia ya maisha ya mfalme yako hivi. Kila anachokiongea mfalme watu huwa wanakinoti, si ndio? Kwa hiyo watakusikia unaongea pumba. Yaani kila unachoongea, sisi ni wafalme, chochote ambacho tunaongea kwenye ulimwengu wa roho kina impact, kinatengeneza kitu fulani. Kwa sababu hatuongei kama wanyama wengine, kama viumbe wengine, tunaongea kama wafalme wanaongea. Huwa unaongea nini wewe? Ngoja nikufundishe kitu.
Katika mazingira yoyote unayopitia kwenye maisha yako, yale utakayokuwa unayaongea yanatengeneza mazingira fulani. Yanaweza kutengeneza ugumu au yanaweza kutengeneza uwepesi. Yanaweza kufungua mlango au yanaweza kufunga mlango wa maadui wasikushambulie. Unapopita kwenye mazingira fulani huwa unasema nini? Kile unachoongea kinaweza kuongeza tatizo, kinaweza kuwasogeza maadui zaidi, kinaweza kuwapa mbinu za kujipanga vizuri. Yaani kile unachoongea. Jamani mimi sinione hivi, yani sisi kwetu ni maskini. Yaani sisi usione, yani sawa, lakini kwa kweli namwamini Mungu, lakini ukiangalia nao umri nao unasikia? Ulimwengu wa roho unasikiliza vizuri. Mfalme anasema nini? Anasema kushindwa au anakiri kushinda? Mfalme amezidiwa au bado ana ujasiri? Watakujua kwa kusema kwako. Mfalme leo anaongea akimaanisha kitu kitokee au anaongea upuuzi, unasikilizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaongea uongo au unaongea kweli? Unachoongea ndicho ulichomaanisha, unasikilizwa. Ni mfalme. Ndio maana unaona kwenye imani anasema msiambiane uongo mtu na mwenzake. Yaani kuna vitu vingi sana, matukano na manini yasitokee. Hii inatengeneza mamlaka ya sisi kuishi kama wafalme, na sio kwa kusema tu. Inatengeneza mamlaka ambayo inadhihirika kwa macho ya nyama, inaonekana. Mfalme ndiye pekee mwenye majibu ya maswali. Sasa unajua ukiwa na maswali unaanza kupimwa kwamba sasa huyu anatakiwa atoe majibu. Hii kama yeye ndo ana maswali, ufalme wake umekosa nguvu. Na unawezaje ukawa na maswali? Ni kwa sababu hujajua katiba hii manyu inasema nini juu ya hapo unapopitia. Sasa unajua kama mfalme, hii ndio dira inayokuongoza kukuonyesha hapa unashinda, hapa unapenya. Haujajua, kwa hiyo lazima utasema kinyume na katiba. Kama ukisema kinyume na katiba, maana yake unasema kinyume na mamlaka, na huwezi kuwa na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera wewe unayesoma neno la Mungu. Alafu nyinyi akina mama, Mungu awabariki sana. Vikundi vyenu hivi mnavyofanya, wengine hongera mama, vingine vinawafanya watu wasome sasa. Bwana, ila sasa hatuwezi kuwa grupu la kanisa zima, sisi tunafanyaje? Ukweli unabaki hapa. Hakuna mfalme anayeweza kuwa na mamlaka pasipokuwa na manyo inayomuongoza. Umebeba majibu ya maswali ya watu. Samueli ya pili sura ya 21 mstari wa kwanza, tusome hebu mpaka ule wa 6 uone kitu hapa. Hiki tu ni mfano. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeon. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 3 mwaka kwa mwaka. Kuna miaka 3 ya njaa, halafu baadaye labda mwaka mmoja mnapata shibe. Lakini ilikwenda mwaka mfululizo, mwaka ni njaa, mwaka ni njaa, mwaka ni njaa, miaka 3. Ilipofika miaka 3, watu wamekuwa na maswali. Ni kwa nini?
Kwa nini inakuwa hivi? Watu wakaanza kusema, kwa nini imekuwa hivi? Hii, kwa nini imekuwa mvua hainyeshi? Kwa nini tuna njaa? Kwa nini tunapita kwenye mapito haya? Kwa nini? Mbona tunapitia haya? Mungu, kwa nini? Daudi hakubaki kwenye maswali. Kama mfalme akaenda kutafuta majibu kwa Mungu. Yeye hakubaki kwenye maswali yale waliokuwa wanajiuliza wengine, hakubaki na yeye na mashaka na Mungu tu kwamba sasa imetokea nini kwenye hisia. Kuna watu wanaishi maisha ya kiroho kwa hisia na wanaishi na Mungu kwa kumhisi. Sikiliza, Daudi hakubaki anajiuliza maswali, miaka mitatu, ai, miaka mitatu kwa nini haijanyesha? Miaka mitatu kwa nini? Hapana. Biblia inasema kwamba akaenda mbele za Mungu kuuliza Mungu, miaka mitatu tunapita kwenye ukame na njaa, hakuna majani, hakuna vyakula vya wanadamu, kuna nini? Mungu akamwambia, sikiliza bwana, hakuna shida yoyote zaidi ya kosa alilolifanya Sauli. Ilitokea nini? Sema Sauli aliwaua Wagibeoni. Na Wagibeoni wakati ule Joshua anaingia kwenye mipaka ya Kanani, mipaka ya Wafilisti, wakati anaua mataifa yale, anapigana na Wafilisti, Wagibeoni walimdanganya wakasema, sisi tumetoka mbali, tunataka tupatane na wewe, msituue, sisi ni mbali sana, tuwe marafiki. Kumbe walikuwa ni wenyeji wa mle mle ndani. Sasa unajua, baada ya kuwaapia amani na kuwalinda wasiuawe, amekuja mfalme Sauli akiwa na lafu zake na ghadhabu zake. Biblia inasema akawachinja. Hatuwezi kukaa na wageni hapa, Wafilisti mko humu ndani, haiwezekani. Asema Joshua aliwaahidi akawaapia mbele za hao, upuuzi wa Joshua tuwezi kufuata sisi, chinja. Ile damu ikaanza kulia. Ile damu ikaanza kulia. Sikiliza nikwambie kitu. Nataka kumalizia hapa ikiwezekana. Ile damu ikaanza kulia. Na wakati damu inalia, mvua ikazuiliwa. Ukame ukaingia. Njaa ikaingia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe masikio yako kwa sababu nataka nikufundishe hii kitu kikae. Wewe ni mfalme katika familia yenu. Katika ukoo wenu wewe ni mfalme. Tena ufalme uliohuishwa kwa damu ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, na neno la Mungu linakuthibitishia kwamba wewe ni mtu tofauti na watu wa ukoo wako. Unaweza ukasema ikawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema kama mfalme, hausemi kama mlokole fulani. Alipouliza kaambia ni kwa sababu aliwaua hao, kwa hiyo hii mvua imezuiliwa kwa sababu ya hiyo damu. Akaenda kuwatafuta hawa ndugu, asema ndugu zangu, angalieni muubariki uzao wa Bwana, mubariki wana wa Mungu ili tuondokane na baa hili la njaa. Wakasema niwafanyie nini? Amepata jibu na anatafuta solution, anatafuta namna ya kulimaliza tatizo. Sasa unajua kitu cha ajabu sana, kama wewe ni mtu wa Mungu katika familia yenu, maswali walio nayo wenzako na wewe ndio maswali ulionayo, umepoteza nafasi. Wakamwambia, sikiliza, sisi hatuna shida ya mtu yoyote, bali huyo aliyetuharibu, huyo Sauli na nyumba yake, ututolee watoto watundikwe na sisi tuone wananyongwa. Tutolee, tupe baadhi ya vijana kwenye familia yake, na sisi kama alivyotufanya na sisi tuwaue hivyo hivyo, tuwatundike. Sasa unajua anatafuta majibu ya watu wengine, maana wamekuwa na njaa, wamekuwa na maswali, wana maumivu, kila mtu analalamika, anasema kivyake. Alilazimika atoe majibu. Akasema nitawatolea hao watu mnaotaka. Sasa unajua unawatoaje watoto wa mwenzako? Una mamlaka gani? Mfalme ana mamlaka juu ya watu na vitu vyao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ana mamlaka ya kusema kwamba nataka kamateni wale, watakamatwa. Akawatoa. Biblia inasema walipotolewa, sikiliza mstari wa 4 anasema, na hao wa Gibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo nitakayowatendea ninyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae kati ya mipaka yote ya Israeli. Basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Nitawatoa. Sasa familia ya Sauli ilikuwa inajiuliza, nani anatolewa kati ya sisi? Ongeweza kutoroka, ingine ongetolewa. Mfalme kasema, nitafanyaje? Nitawatoa hao 7 wote mliotaka, nitafanyaje? Nitawatoa. Hello? Na neno la mfalme likishasemwa limesemwa. Kama nitawatoa, maana yake nitawatoa. Toa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mstari wa 14, kisha wakaizika mifupa ya Sauli na Jonathani mwanawe katika nchi ya Benyamini huko Zera, kaburini mwa Kish babaye. Wakafanya yote aliyowaamuru mfalme, na baadaye Mungu aliiridhia hiyo nchi. Maana yake njaa ikafanya nini? Ikaondoka. Mfalme ana majibu ya maswali ya watu. Wewe kwenye familia una majibu ya watu wa familia yako. Sikiliza nikwambie, mambo walioharibu yakasababisha shida kwenye koo wako, kwenye familia yenu, kwenye uzao wa kule ulikotoka, yanasubiri majibu kutoka kwako. Lakini mpaka ufike mahali fulani ujitambue, usimame kwenye nafasi. Sikiliza nikwambie, wewe kama mfalme uliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, haupaswi na wewe kuwa na maswali yale ambayo wanajiuliza wenzako kwenye ukoo wako. Kwa nini watoto hawaolewi? Kwa nini hatufanikiwi? Kwa nini hatujengi nyumba? Kwa nini hatufanyi hivi na hivi? Kwa nini hatusomi? Haupaswi kukaa kwenye maswali haya. Lazima utafute majibu, kwa sababu wewe ni mfalme. Halafu na nafasi nyingine kuhani, nitaiongea siku nyingine. Lazima wewe uwe na majibu. Usikae kwenye vikao vya harusi maswali wanayojiuliza hivi, sisi kwa kweli jamani, sijui hata ndoa hii kama na yenyewe itadumu. Maana si unajua ukoo wetu sisi ndoa huwa hazikai. Na wewe unasema kweli na sisi huwa hazikai. Haupaswi wewe kuwa na maswali ya namna hiyo. Wewe unataka usimame useme hii itabaki, hii itakaa, na watazaa watoto hawa. Glory to God. Na wewe unasema unajua kweli sisi, yaani kwa kweli toka babu, unajua toka kule walikotoka ndio hivi hivi tunavyoangalia kwa hii. Anasema na mimi sasa na mimi nimezaa watoto. Ingawa mimi namuomba Mungu sana, lakini tumezaa watoto, sijui na mimi watapita kwangu huko. Kweli? Kweli. Sikiliza. Nafasi hii Mungu alitupa ili kubadilisha hali za watu, maisha ya watu, hali ya hewa. Sasa hapa Daudi anabadilisha hali ya hewa ya nchi. Unaweza kubadilisha mazingira ya familia, unaweza kubadilisha mazingira ya ukoo, ukasimama kwenye nafasi yako, ukasema ikawa. Isaya sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7. Mtu atakapomshika ndugu yake ndani ya nyumba ya baba yake akisema, wewe una nguo ututawale, wewe na mahali hapa palipobomoka pawe chini ya mkono wako, ule unayofuata. Basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa. Hawa naona familia hii imekosa mfalme, ya kwako ina mfalme. Wanasema tutawale sisi, na anasema waka mimi sina chakula. Wanacholia naye anayetakiwa awe mfalme naye ndicho anafanya nini? Analia hicho hicho.
Sikiliza, nilisema hivi, neno la mfalme lina nguvu. Haina maana kwamba hautapita wanakopitia wenzako, lakini hautasema kama wanavyosema wenzako, kwa sababu chochote unachokisema wewe kinaweza kutengeneza ukuta au kinaweza kuangusha ukuta. Inategemea huwa unaongea vitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inategemea. Sasa Mungu alimfanya Adam awe mfalme kwa sababu aliweka mamlaka katika kinywa chake, akisema iwe. Nitafundisha, usimguse wewe, mwache. Mwachie tu. Umesikia wanasema unafundisha nini wewe? Na nitawatesa kweli kweli. Umejifunza nini? Inawezekana ulichokuwa nafundisha ulikuwa unaona kama hadithi fulani hivi haina maana yoyote. Sasa unawasikia. Unajua unaweza usielewe ukafikiri nimesimama hapa na kupotezea muda wako. Sipotezi muda hapa. Kuna watu wakisikia wakaelewa wakapokea hawatakuwa kama walivyo hapa. Kuna watu natengeneza kizazi ambacho hakitakuwa kama hivi. Kwa hiyo unajua haina maana kwamba hutapita mahali wanapopita wenzako. Lakini ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, ufalme wa Mungu unataka kusikia wewe unasema nini, kwa sababu neno lako ndio lenye nguvu ya kuumba hali fulani itokee. Haya, ondokeni, mwachieni haraka. Fanya haraka. Hey, come on. Come haraka, ondoka. Neno la mfalme, neno la mwisho, neno lina nguvu ya kuweza kubadilisha mazingira. Haya, kimbieni msirudi tena. Ageni haraka muondoke. 1 2 3, chomoka. Au ameshaondoka. Tuendelee. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Tukisimama kusema kama wafalme, hakutakuwa na maswali, kwa sababu neno la mfalme huwa haliulizwi, huwa halijadiliwi. Wewe unaona wafalme wa dunia, yani nakufundisha nafasi yako katika Mungu. Yani nakufundisha wewe ni nani, kwa nini uliitwa Adamu, uliwekewa vitu gani vizuri kuliko wanyama wengine. Hujajijua tu, usimame kwenye nafasi yako. Unasimama tu kama kiumbe wengine, wanyama, kondoo na mbuzi. Hausimami kama mtu aliyoko ndani ya udongo unaoitwa mwanadamu. Na ndio maana tunapita kwenye udhaifu, tunapita kwenye dhiki za ajabu ajabu, tunaishi wanyonge, tunaishi maisha yasiyokuwa na matokeo. Neno la mfalme huwa halihojiwi. Chochote utakachokisema kwenye ulimwengu wa roho hakuna swali. Ulimwengu wa roho lazima utii, ufanye. Lakini mpaka wewe umesimama kwenye nafasi na katiba inaku appreciate, inakuunga mkono kwamba yuko sahihi. Nyakati ya kwanza sura 21. Nyakati ya kwanza sura 21. Nafikiri hii mnaifahamu. Hii Nyakati ya kwanza 21 inazungumza habari ya kuhesabu Israeli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi, akawahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni mkawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na waongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu, yani wote si wa kwako? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili? Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya nani? Ya Yoabu. Neno la mfalme likawa na nini? Na nguvu. Likawa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la mfalme lina nguvu. Amejitahidi Yoabu kusema kwa wache tu, kwa nini wewe? Anasema neno la mfalme likawa na nguvu. Likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake. Huwezi kushindana. Lazima uende. Sikiliza, ni vizuri ujue nini unaongea, wapi unaongea, unamaanisha nini kuongea. Ili kinywa chako kiwe na nguvu ya kifalme lazima ukitunze. Kwa sababu unaweza kupoteza mamlaka ya kifalme kwa sababu ya kutumia zana vibaya ambazo Mungu amekupa kama ndio chanzo cha nguvu za kifalme. Esther sura ya 7, twende kidogo mbele kidogo. Nataka nimalize hili kwenye neno alafu siku nyingine tuje kuangalia kitu kingine. Kuna vitu vingi nataka tujifunze viishe. Nataka kubadilisha watu, nataka kupata wafalme hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natafuta mfalme mmoja hapa. Esther 7. Esther 7 mstari wa 5, tuanzie wa 5, tutasoma mpaka wa 10. Anasema hivi. Mstari wa 5 anasema, ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyo? Tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esther akasema, ni mtesi, tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwepo Esther. Mfalme akasema, namna gani? Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani. Sijui nakufundisha unaelewa ninachosema? Mimi sielewi, sijui. Nashindwa kupima ufahamu wako katika kudaka mambo ya muhimu. Biblia inasema hivi, Esther aliposema juu ya ubaya wa Hamani, mfalme amekasirika, ameinuka, anatoka kwenye bustani kupunguza ile hasira aliyokuwa nayo. Anazunguka zunguka kule ili apoze poze hasira. Huyu Hamani huku chumbani huku walikuwa wamekaa, kumbe pale palikuwa na kitanda hapo, sijui sebule ilikuwa na kitanda hapo hapo, mimi sijui, au ilikuwa ni mahali pa kula, alafu mfalme akichoka na jiraza hapo jirani, hataki kutembea aende mbali. Sasa unajua Esther naye kakaa pale kitandani, alafu sasa unajua Hamani akaja kukaa kwenye miguu ya Esther, akalala hapa, kaanguka hapa chini. Unajua mfalme anarudi huku anakuta Esther na Hamani kakaa kajilaza hapa kwenye miguu ya Esther. Sinawezekana alikuwa amepiga magoti ameweka miguu kwa Esther hivi akiwa Esther amekaa pale. Mfalme akachukia zaidi. Akataka kumshika kwa nguvu mke wangu na mimi niko hapa. Biblia inasema kwamba neno lilipomtoka mfalme wakamfanya nini? Wakamfunika. Wakamfunika nguo nyeusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kusema, sikiliza kilichoendelea hapa. Ukisoma kilichoendelea ni hiki hapa. Anasema hivi, ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, neno lingine tena, mtundikeni juu yake. Umesikia? Hilo neno lingine tena. Kwanza lilipotoka neno la kwanza, shughulikeni na huyu, walimfunika. Alafu sasa unajua viherehere wanaojipendekeza mbele ya mfalme ni wengi. Kakatokea ingine, mfalme sikiliza, kuna lile limti pale alikuwa huyu si tulikuwa tunashindwa tu kuongea, lakini sikiliza, alikuwa anamuonea sana Mordekai, alikuwa ameweka na mti amtundike. Uko pale, akasema aha, ndicho alichomfanya, mtundikeni. Wakamchukua wakamtundika. Hakuna kusema kwa nini tumtundike, mbona mfalme, si ilikuwa tu kitu cha kawaida, mngezungumza naye tu tuone labda atajereka. Asema hakuna neno linaloweza kuhojiwa, likitoka kwenye kinywa cha mfalme ndivyo linavyotakiwa litekelezwe vile vile. Na ndivyo tulivyopewa hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho. Ndio nafasi ambayo Mungu alitupa. Sisi ni watu wa tofauti na viumbe wengine. Tunaitwa Adamu kwa sababu ni wafalme. Neno letu likiwa kwenye haki, neno letu likiwa limejaa Roho Mtakatifu, neno letu likiwa linakubaliana na mapenzi ya Mungu, Ibilisi hawezi kugeuza, Ibilisi hawezi kuhoji, Ibilisi hawezi kujadiliana na sisi. Sisi ni wafalme. Kwa nini wewe uliitwa Adamu? Uliitwa Adamu ili uwe mfalme. Swali, unaishije kama mfalme au kama kijakazi anayelialia tu? Sikiliza. Jesus. Unalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme ndiye peke yake ambaye huwa anasimama mjini na kuwatia moyo vikosi vyake, piganeni, tutashinda tu. Wewe huwa unasemaje? Wewe unasemaje kwenye mazingira tata? Sikiliza, leo hebu zinduka kwenye usingizi. Wewe ni mfalme. Mfalme. Kwa nini uliitwa Adam? Jitambue. Adam sio uumbaji, Adam ni nafasi. Adam sio uumbaji tu. Unapoitwa mwanadamu ni nafasi ambayo hawezi kukaa ng'ombe, hawezi kukaa mbuzi, hawezi kukaa nguruwe, ni nafasi unaitumia. Namshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wanaelewa na ninaona kuna hatua zinaendelea. Sitakosa mmoja ambaye atatengenezwa kuwa mfalme. Hii kazi yangu sio bure. Naamini kuna siku nitashuhudia matunda ya hiki ninachokifanya kila ninaposimama hapa. Hebu twende Esther sura ya 8. Nataka kumaliza, tumshukuru Mungu. Sura ya 8. Sura ya 8. Mstari wa 7 na wa 8. Esther 8, 7 8. Biblia inasema hivi: Mfalme Ahasuero akawaambia Malkia Esther na Mordekai Myahudi kusema, tazama nimekwisha kumpa Esther nyumba yake Haman. Sikiliza kitu hicho. Naye mwenyewe wamekwisha kumtundika juu ya mti. Yaani alihakikisha na thibitisha kwamba wamefanya nini? Amemtundika. Halafu anasema nimempa Esther nyumba ya nani? Ya Hamani. Na Hamani mwenyewe nimewambia wamtundike, na ndivyo walivyofanya. Wamefanya nini? Wamemtundika. Semaje? Anasema hivi, wamekwisha kumtundika juu ya mti kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. Anayekutia mkono wewe kama mfalme anatakiwa atie mkono, lakini unasema nini wewe?
Unalia. Umeangusha mashavu na kope za maji. Mchungaji, nisaidie tu, niombee. Nisiombee tu. Wakuombee. Nani alikwambia wewe ni wa kuombewa? Mungu amekuambia wewe unatamka inakuwa. Alafu unasema wakuombee, wakuombee nini? Hata kujaribu kwenyewe hujajaribu. Hata siku moja hujajaribu. Okay, lakini ni lazima useme hivyo wakuombee, kwa sababu wewe kazi yako ni usingizi. Neno la Mungu ndani yako halipo. Tukisema soma neno la Mungu nakutana na neno la Mungu Jumapili. Ukija mahali hapa ndipo nasikia Rafael anasema nini. Lakini hata haya ninayosema ni kama anapiga gitaa hapa. Ukiondoka kuacha mlango huo basi hayapo tena. Wakikuuliza ulijifunza nini? Walisema eti mwanadamu. Mwanadamu kafanyaje? Yani bora tu wewe ungekuwa. Walisema mwanadamu. Inasikitisha. Anasema hivi, basi waandikieni Wayahudi pia vyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri wa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Hilo ni neno la mfalme. Anasema neno lolote ambalo nyuma yake kuna jina la mfalme, liwe limeandikwa, liwe limesemwa kwa kinywa chake, anasema hakuna anayeweza kulitangua. Hivi unaamini hicho? Ufalme huu si kwa jinsia, si kwa umri. Ufalme ni kwa namna ya rohoni, mamlaka ya rohoni. Ukisema inakuwa. Haisemi mwanamke kasema, haisemi mbaba kasema, au mzee kasema, inasema mfalme kasema. Inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, haleluya. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 9, Biblia inasema nini? Naomba andiko lile haraka sana. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari ya nyumba yangu, ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Lakini Biblia inasema aliporudi akuta ile kapona. Anasema, ninajua utendaji kazi wa mamlaka. Wewe Yesu huna haja ya kuja. Wewe ni mfalme katika nafasi yako. Sema neno tu. Mimi mwenyewe ni mdogo tu, nina kikosi cha watu wachache chini yangu. Nikisema mtumwa wangu nenda, huenda, njoo huja, fanya hufanya. Kwa hiyo wewe sema tu. Neno la mfalme lina nguvu. Lina nguvu. Najua kuna mahali unapita. Kuna mahali unapita. Hapo mahali hapawezi kukuachia mpaka pasikie. Yaani kukuachia kwa hapo, kwa hilo eneo, kutakuachia tu kupitia kile unakisema. Yaani hapo panasubiri neno. Si kwamba hujawahi kusema. Unasema sana, unaomboleza sana, unalia sana, unanungunika sana, unalalamika sana maumivu. Hapo hujasema. Liko neno la kifalme ambalo hilo eneo linasubiri. Siku ukija kusema linaachia. Mnashindana kwa sababu usemi kama mfalme, unasema kama mtu wa maumivu, hausemi kama mfalme. Unasema kama mtu atesekaye, hausemi kama mtu mfalme. Unasema kama mtu anayeumia, hausemi kama mfalme. Anasema utahojiwa sana. Sema kama mfalme uone kama patabaki hapo.
Sema kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sura ya 17 mstari mmoja pale anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huo, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lolote lisilowezekana kwenu. Hakutakuweko na neno lolote lisilowezekana kwenu. Hakutakuwa na neno lolote lisilowezekana kwenu. Hakutakuwa na neno lolote lisilowezekana kwenu. Luka 5. Luka 5 mstari wa 4 mpaka wa 9 anasema hivi: hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Petro alitambua nafasi ya ufalme wa Yesu Kristo, kwamba akisema itatokea, samaki wanasubiri useme. Hebu sikiliza Simoni. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Hebu niishie hapo. Biblia inasema hivi, Yesu alisema tupeni nyavu mvue. Petro anasema historia ya siku ya leo inaonekana ni ya shida, samaki hawapo, maana sisi tumefanya kazi usiku kucha hatujapata kitu. Walikuwa wanafanya kama wavuvi. Usifanye kama mvuvi, fanya kama mfalme. Usifanye biashara kama mfanyabiashara, fanya biashara kama mfalme anafanya biashara. Usifuge kama mfugaji tu, fuga kama mfalme anafuga, kwamba hawa mifugo ni wa nyumbani kwa mfalme. Sikiliza, akasema lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Maana unajua neno la mfalme halijalishi samaki wako mbali. Neno la mfalme lazima samaki walifuate. Samaki watafuata neno la mfalme. Kila kikambale watakuja kwa sababu ya neno la mfalme. Haijalishi wamezama kilindini, wataibuliwa na neno la mfalme, watakuja kwenye nyavu. Neno la mfalme lina nguvu. Funga vitabu vyako. Haleluya. Biblia inasema waliposhusha zile nyavu, samaki walikuja wenyewe, neno limetoka. Unatumia akili sana na unasema kinyume sana. Unatumia nguvu nyingi sana, lakini unasema kinyume na kile ambacho unakifanya. Unatumia uwezo wako mwingi wa akili wa kufikiri na kutenda, lakini kinywa chako hakisemi kama fikira zako zinavyofanya kazi. Naomba simama. Simama kwa miguu yako. Praise and worship tafadhali. Hallelujah.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
Yes.
Mungu wangu Baba, uniongoze Baba.
Yes. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Hallelujah.
na muda huu nakuita, nisikie Baba, nisikie, usiende mbali nami, usinifiche uso wako Baba.
Hallelujah. Yes.
Hey, Mungu wangu nasema uniongoze, nasema ulisema Baba,
Ulisema.
naposhindwa
Say.
hivi leo
Mungu.
Nakuita Baba, nakuita, nisikie Baba, usiende mbali nami, mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu, hey, ni wewe ulisema Baba, naposhindwa nikuite, nakuita Baba, usiniache Baba, nisikie, usiende Baba, usiende mbali nami Baba, hey, Mungu wangu, ay, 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 ay.
Mwite Mungu leo. Hallelujah. Hey! Hallelujah.
Ulisema, ulisema Baba, nakuita hivi leo, hey, nisikie, nimechoka, nimelia Baba, nimelia, nimechoka Yesu, hey, hey, Mungu wangu, hey, uniongoze, nifungue Bwana.
Alisema tunaposhindwa tumuite. Tumuite. Yuko hapa, hebu muite. Ni kweli umeshindwa eneo fulani, yuko hapa. Alisema umuite. Yamkini umekuwa mvivu, haumuiti. Unasikiliza maumivu, unaona tu majeshi ya adui, unaitazama milima, haumuiti. Ni kweli hatuwezi kuvuka peke yetu, lakini kwa msaada wake tunashinda, zaidi ya kushinda, tunavuka. Mahali gani uliona umeshindwa na ukakiri kushindwa? Mwite. Mwite. Alisema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Yeye ndiye aliyesema upite hapo katika moto hautakuteketeza. Ingawa unasikia maumivu ya moto, lakini hautateketea. Ni ahadi ya wana wa Mungu kwa Mungu wao. Hakuna kushinda ukiamini, hakuna kushinda. Hautabaki hapo, hautabaki hapo. Ndio maana Mungu anakuja kusema na sisi kwa njia nyingi, kwa namna nyingi. Anajua tunavuka siku moja, tutatoka. Utatoka. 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 Hiyo hali unayoiona unapitia hautaiona milele. Na wenzako walipita hapo unapopitia, wewe sio wa kwanza. Wako watu walipita hapo na wakavuka, utapita. Mwamini Mungu kwa upya. Tamka, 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 tamka. Hebu omba pamoja nami maombi haya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuita. Neno la adui limekuwa na nguvu juu ya maisha yangu. Waliandika kwenye vibao vya mbao na kwenye makaratasi, wakanihukumu, wakaniandikia kufa, wakaniandikia kushindwa, wakasema kufeli kwangu kwa damu ya Yesu. Sikia adui na asikie, ninatamka kama mfalme, ninabatilisha hayo maneno yako ya vitisho juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninaona maneno yanafutwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna maneno mengine yameandikwa kwenye makombe ya makaratasi, wakaandika maandishi yanasema juu yako, yamefutika kwa damu ya Yesu. Na mashetani walioongozana na hayo maneno hawatakuwa na nguvu tena Tamka, tamka ushindi, tamka, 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 tamka kinyume na hayo magonjwa, tamka kinyume na hali isiyotaka kukuachia, tamka juu ya hicho kifungo kilichokufunga maisha yako. Umeona kuna eneo umefungwa, shikilia hilo eneo, tamka. Kama ni watoto, shika tumbo lako, tamka. Kama ni afya, weka mikono yako kifuani, tamka neno la kifalme, tamka kutoka kwenye magonjwa, tamka. Wewe unayetuangalia kwa njia ya YouTube, tamka, usisikilize tu, tamka kwa jina la Yesu, tamka. Adui sikia, natamka. Unamwachia huyu mtu leo, unamwachia huyu mtu leo, unaachia maisha yake. Ameumbwa kwa sura ya Mungu, kuna mpango wa Mungu ndani yake, hautazuia. Achia kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho wa kukaa kwenye huu mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka, achia. Na hata rudi tena kukanyaga madhabahu hii akiwa na wewe. Kuanzia leo na kutenganisha na yeye kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Toka! Tamka, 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 tamka. Walikuonea kwa sababu ya ujonge wako wa kusema, lakini leo ukiwa jasiri ya kuongea kinatokea. Hakuna atakayejadiliana na neno unalolitamka, maana ulimwengu wa roho unasema wewe ni mfalme. Unazuia majadiliano, unazuia mabishano, unazuia kubadilisha neno. Tamka, litakwenda kama lilivyo. Tamka hata kwa ajili ya kuwa kazini, tamka kwenye biashara zako, tamka kwenye uzao wako, tamka. Asante Yesu. Maneno ya wafalme huwa sio mengi, inatosha. Sema amen. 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 Maana yake imekuwa. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Naomba ukae. Thank you Lord, thank you Jesus. Sogea hapa dada, sogea hapa kwangu. Pokea muujiza wako ndio. Mauti, kimbia. Mzimu na majini wote mnaondoka, fanya haraka mwachieni. Fanya haraka. Hebu sogea kwa miguu yako kwangu hapa. Njoo tu kwa nguvu. Najua unazo nguvu za kuwasogeza hapa. Sogea. Sogea, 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 sogea. Nimewaita mnasogea hapa. Kwa jina la Yesu. Sogeeni hapa. Mnasogea na huyu mtu. Sogea. Haya, geukeni na kuondoka haraka kwa jina la Yesu. Geuka muondoke. Mungu akubariki. Imekuisha hiyo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye unamtengeneza kuwa mfalme mwenye nguvu. Ninajua yuko mtu hapa uliyemchagua kufanya mambo makubwa na hofu ilishikilia maisha yake. Mtoe kwenye hiyo hofu, muondoe kwenye hiyo hofu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, alibariki neno lako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.